Sana. Sasa leo ndio niliamua nipumzike.
Sawa. Hapa ndani hakuna ile marasi unaweza sema kama kunanyesha unaweza jikinga. Kukinyesha huwa unafanya aje?
Kukinyesha tunajichukuanga, tunajipeleka kwa mavibanda. Saa zingine unaweza lala kwa flyover kama chini ya tunnel. Uzuri kama chini ya hii kiti yenye tumekalia, unaweka gunia kando ndio asubuhi ifike tu.
Na uogopangi ukilala huko chini hivyo, eh? Nyoka, labda nyoka anaweza.
Hiyo story ya nyoka ukinipea, kitu inatumanga nisiogope nyoka, naona hii. Hii ni alama ya nyoka hii. Na ilinipelekanga Kenyatta for 2 years.
2 years Kenyatta.
Nikitibiwa. Ilikuwa imepenya na si nyoka dogo, ilikuwa kubwa. Sasa tangu niume hivyo na nikaona nilitibiwa, sasa hadi hapa nje na sinanga hiyo uoga ya kuiogopa.
Okay. Umesema umepata nini, death certificate. Hakuna wale watu wa kwenu tuseme kama uncle, brother ya mamako, brother ya papako?
Watu wa familia.
Watu wa familia.
Watu wa familia si, hakuna mtu akosangi watu wa familia. Lakini shida ya pande yangu kwa watu wa familia, ukiangalia pali tuko City Park unajua tumekaribiana na majengo. Sasa majengo kitu iko huko sana ni chang'aa. Mi watu wa familia niko nao na wote ni walevi.
Wote ni warefu.
Hadi shosho yangu mwenyewe ni mlevi. Sasa napiganga hesabu ya kurudi hapo kwa watu wa familia, my life sahi paliko, najaribu nijikaze na drugs, sitaki kuitumia. Sasa nikienda huko nikijaribu kuhusika na wao, inabidi labda nikuwe mtu wa pombe ama hizo vitu mbaya mbaya. Sasa juu ya kuprevent hizo mambo, najaribu nibadilishe nikae nisikuwe kaa wao.
Leo nimetembea mtaa inaitwa City Park na nimekutana na jamaa mwingine mnoma sana. Amejaribu tu kuniambia story yake juu juu, nimeamua leo nimemleta kwenu ndio at least muone kama mnaweza msaidia. Na yule mtu mwenye ako pale nje akona usaidizi anaweza msaidia, by the way anaweza msaidia. Eh? Si maneno yangu, nataka tu nimlete kila mtu amuone, aseme vile alijipata huku ndani City Park, by the way anaishi hapa ndani. So atuambie kulienda aje akajipata huku ndani. Ni sawa? Mister, kuja. Haya, majina yako umesema unaitwa aje?
Naitwa Wilson Mwangi.
Wilson Mwangi. So Wilson Mwangi, umeniambia unaishi huko ndani. Eh? So ni nini ilifanyika kwako ukakuja kuishi hapa ndani?
Kitu imefanyika kwangu, City Park si pahali pageni. City Park hapa kando kando mkiona hivi, mnaona hapa kuna maboma za wenye walikuwa kwa serikali kitambo, hizo miaka za kitambo. Na ikiwemo wazazi wangu walikuwa hapo. Sasa ikafika pahali ile government ya Uhuru wakaamua kubomoa wajenge tena. After kubomoa, wazazi wangu ndio walibomolewa kwanza, na the day walikuwa wanabomoa ilikuwa maasubuhi, watu hawakuwa wamefahamishwa. Ikakuwa walifarikia ndani kwa nyumba zikibomolewa nikiwa shule.
So ngoja, walianza kupomoa usiku.
Walibomoanga usiku,
So hawakupeana notice.
hawakupeana notice.
Then sasa wanapomoa watu wakiwa ndani.
Hizo enzi my mama alikuwa mgonjwa. Kuna wenye walikuwa wameshajua jua kutoka, lakini shida ni serikali palikuwa imechora, hawakuwa wameguza kwetu. Lakini vile walianza kubomoa, waliguza hadi kwetu, lakini walikuwa wametupea notice, lakini nyumba yetu haikuwa imehusika pahali. Sasa wafika kwa kubomoa, wakabomoa kila kitu.
So kama umesema walianza kupomoa usiku, wewe mbona hukufa na ulikuwa hapo ndani?
Usiku, hiyo usiku mimi unajua kwa Kikuyu, mmoja mtu akitahiriwa, juu nilikuwa na ugonjwa wa chini, private part, na nilitahiriwangwa. Hauwekangwi nyumba moja na wazazi, unawekangwa next to people. Sasa mimi nilikuwa area Mathare. Mimi nilikuta story asubuhi.
Washakufa. So umepata ripoti wazazi wako wamekufa. Then sasa kutoka hapo walizikwa wapi?
Kutoka hapo walizikwa tu hapa City Park. Hapo karibu na makaburi za na huku. Na si wao peke yao, ni watu wengi. Walizikwa watu wengi. Na kutoka hapo ndio life ikakuja ikanichapa sana, nikajikuta street.
Na umeniambia ulikuwa na familia na mtoto. Then kutoka hapo sasa kukaenda aje?
Kutoka hapo vile niliingia huku street, nilijikaza sana kaa Gen Z na kaa kijana. Mimi kwetu tulikuwa na msichana adoption, msichana mdogo adoption anaitwa Serian. Huyo msichana vile familia ilifanyika hivyo na ikakuwa maneno imekuwa ngumu, nikaona juu chance ilikuwa inapatikana ya children's home ilikuwa ya mtu mmoja. Haungeenda watu wote wa familia moja, mlikuwa mnapeana mtu mmoja. Nikapeana huyo msichana, yeye akaenda children's home, nikabaki huku nje.
Kubaki huku nje juu mimi ni mtu wa ghetto, nikajipeleka maisha ya ghetto. Nimekaa huko, nimejikaza maisha, nikajisomesha, kusoma nimesoma mpaka form 3.
Umefika form 3.
Nimejisomesha mpaka form 3. Sasa vile nilijisomesha ikafika pahali nikasikia niko na joto ya kimwanaume, ndio nilipata msichana na tukapata na yeye mtoto mmoja. Kidogo kidogo juu mimi sikukuwa na uwezo na sikukuwa na pande ya kunibishania. Wazazi wa msichana wakasema mtoto wao hawezi kaa na mtu maskini. Ikabidi mtoto amechukuliwa amelelewa na mtu mwingine.
Sasa huyu sister yako umesema wewe na yeye nani mkubwa? Huyo mwenye mlikuwa mmeadapt.
Mi ni mkubwa, mi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa. Na ako children's home gani?
Ako Imani Children's Home.
Imani. Sasa umesema wazazi wako walikufa ukiwa class 3, si ndio? Sasa wamekufa, si ndio? Wamezikwa, si ndio? Sasa kutoka hapo ulipata pesa aje ndio ukasoma kutoka grade 3, si ndio? Sasa hiyo wanasema ni grade 3 mpaka form ulikuwa unapata school fees aje?
Mpaka form 3. Mi nikiongea ukweli, hizo enzi street ilikuwa ndio walianza kuleta hii kazi ya kurogota plastic. Na nilikuwa nafanyia muhindi kazi ya kumrogotea plastic na kumsiagia. Sasa hapo ndio sana sana pesa yangu ya shule ilipatikana. Juu nilianzanga kuchemba nikiwa grade hiyo 3.
So how comes unaenda unarokota is plastic na unafanya kwa muhindi na unasoma?
Kwa muhindi inakuanga hivi, kwa muhindi hauwezi enda kama hauna hizi plastic. Recovery ya kwanza ndio wakuajiri, lazima urogote hizi vitu. Sasa nilirogota hii kitu for more than one year. After kurogota hii, ndio sasa nikaajiriwa na kwake. Na alikuwa ananipea nafasi ya kusoma. Sasa unakuta hadi kaa naenda shule, sikukuwa naenda full week from Monday to Friday. Nilikuwa naenda Monday, unajikuta tena Wednesday. Naacha. Naenda hivyo. Hivyo ndio nilisoma mpaka nikazoea.
Na ulikuwa unasoma shule gani?
Eh?
Shule gani?
Mathare 1.
Mathare. So from all the way from Mathare mpaka hapa City Park. Na hapo vile ulikuwa unasoma, unajilipia school fees, ulikuwa unaishi wapi? Juu kwa sahii hauna nyumba, si ndio?
Eh. Eh.
Unaishi tu hapa ndani.
Eh.
Eh? Ulikuwa unaishi kwa nani? Ukienda shule.
Sikukuwa naishi kwa mtu, nilikuwa naishi kwa hiyo tu nyumba hapo tu kwa hiyo kichaka hapo, hapo ndo nimekaa.
Sasa aje sasa ulikuwa unaingia na vitabu hapo ndani ama ni?
Eh, nilikuwa nakaa hapo na vitabu juu hiyo nilikuwa ukipata mtu mwambie ati akuweke, anasema vijana wa Mathare kila mtu ni mkora.
Eh?
Sasa ilibidi nijikaze na hapa. Nilikuwa nakaa hapa street narauka naenda kazi asubuhi. Wenye walikuwa wanajua hizo story ni Wahindi na wakaaji. Eh.
Au hiyo au ndio ulikuwa unafanyia kazi, wanakaa area gani? Hapa Nairobi, eh?
Hao Wahindi sahii walihamishwa wakapelekwa industrial area.
Industrial area.
Eh.
Sasa vile walihamishwa wakapelekwa industrial area, wakakuachanisha hapo.
Vile walihamishwa wakapelekwa industrial area, wakapata sasa expert mwingine wa kusiaga kunishinda. Alikuwa nje au Maburundi. Sasa hao ndo walichukua nafasi yangu, mimi nikatolewa kwa chapter. Sasa ndio maana mpaka sahii niko tu hapa kwa street najikaza.
Sasa sasa hii uko kwa street unajikaza. Mafans wengi ni wengi pale wana watch. Wamesikia story yako. Kwanza wewe ni yatima, si ndio? Sasa hii ni kuuliza ukipata nafasi na upate kazi mzuri, eh? Unaweza rudishia familia yako?
Nikipata nafasi, kitu ya maana naeza fanya kama mwanaume ni kujaribu kuonyesha community kukosa mzazi si mwisho ya maisha yako kuendelea.
Ya maisha.
Na ya pili, nilikuwa nataka kuonyesha juu unakuta mi nashikangwa na stress nyingi, kama leo ni Sunday, leo ni Sunday, my sister nilikuwa niende nimuone kesho.
Toka hapo, toka hapo nani? Toka hapo sasa.
Na unakuta pesa yenye niko nayo kwa mfuko ni 30 bob. Na si mi peke yangu naendanga, kuna watu wenye hapa wenye masista zao wako hiyo children's home. So unakuta hadi kama umeenda kumtembelea, hadi ana feel guilty. Ati tukiambiwa akikwambia nipe kitu yenye uko nayo yenye umeweza kuwa umeniletea, uende kumtolea coins na wengine wanapeana pesa nyingi. Sasa nilikuwa nataka hadi nikipata kazi, niweze hadi kumsaidia hadi yeye pahali ako nikae na yeye ajuange ako na familia.
Sasa hii unajua ako wapi?
Ako Imani hiyo.
Ako nasema huyu mke wako mwenye ulizaa na yeye. Sasa after that wakakuja wakamchukua wazazi wake, wakamchukua wakasema Aisha akaoleka na wewe.
Na mimi.
Sasa hii unajua yuko wapi?
Nimemuona leo hapa hali huku ndani.
Hapa ndani. Na yeye anaishi wapi?
Yeye alichukua, yeye anaishi Mathare.
Mathare.
Eh.
So anakujanga kusalimia ama?
Haezi nisalimia sasa, mzee wake mwenye alipewa kijana ni mtu wa wivu. Sasa hadi mi siwezi kubali kumkaribia na hiyo situation niko. Juu mi sahii mi ni kitu hakuna. Sasa hivyo ndo anajua.
Sasa unaona hiyo uchungu ndio siwezi karibia.
So kwa sahii unaishi hapa ndani, unakula aje na mavazi?
Kukula.
Juu unaona, unajua kuna wengine wanaweza ona sahii, by the way mimi naona uko sawa. Kukiradi yako naona iko fine. Unapata aje nguo, unakula aje?
Nguo tunapatanga, ukisikia story kuna pahali panajiita Kariokor.
Kariakoo huko chini kwa jua.
Huko kwa hizo dustbin za huko tunaendanga tunajirogotea, wewe unafanya usafi yako. Ndio nikiwa hapa nje, nasemanga usafi si ya kujituma. Unang'aranga tu in case unajua unaweza
Ongea kwa sauti wale wasikie.
bahatikia mtu akwambie kuja kwa hoteli tuende ukule, hoteli yenye unapelekwa ikuwe tena uko na uchafu hauwezi ingia. Sasa ndio maana napendanga nikuwa msafi.
Okay. Sasa uko hapa Parklands na unasema unajikuta pale Kariakoo chini. Unapanda gari ama unatembea mguu?
Natembeanga mguu Kariokor.
Si mbali sana. Tunajua ni mbali, kuna ka distance.
Ni mbali lakini sasa tumezoea na tunavumilia.
Tangu toka hapa hivi ndani ufike Ngara, tena kutoka Ngara ufike CBD nini uteremke chini.
Unajikazanga tu unatembea. Ndio unaona kaa leo sijaamua kutembea pahali popote. Jana nimetembea sana, sasa leo ndio niliamua nipumzike.
Sawa. Hapa ndani hakuna ile marashi unaweza sema kama kunanyesha unaweza jikinga. Kukinyesha huwa unafanya aje?
Kukinyesha tunajichukuanga, tunajipeleka kwa mavibanda, saa zingine unaweza lala kwa flyover kama chini ya tunnel. Uzuri kama chini ya hii kiti yenye tumekalia, unaweka gunia kando, ndio asubuhi ifike tu.
Na huogopangi ukilala huko chini hivyo, eh? Nyoka, labda nyoka anaweza.
Hiyo story ya nyoka ukinipea, kitu inatumanga nisiogope nyoka, naona hii. Hii ni alama ya nyoka hii. Na ilinipelekanga Kenyatta for 2 years.
2 years Kenyatta.
Nikitibiwa. Ilikuwa imepenya na si nyoka dogo, ilikuwa kubwa. Sasa tangu iniume hivyo na nikaona nilitibiwa, sasa hadi hapa nje na sinanga hiyo uoga ya kuiogopa.
Okay. Ili kuuma ulikuwa hapa kwa nini? Kwa street, sema ni street, si ndio? Nani alikupeleka hospitali?
Wenye nilichukuliwangwa na hii Red Cross, ndio iliitangwa.
Red Cross. Waliitwa wakupeleka nini? So after there ukapona. Hawakukusaidia tena? Wakutoa, labda wakutoa kwa street, wakuweka ukae maisha mazuri.
Sahii vile serikali inasema, serikali ya saa hii na si kuwekelea hadi yenye ilikuwa, wanasema sahii we binafsi, mi nikiwa mimi nikuja hapa, si mi peke yangu niko na shida. Kwa street wenye wako na shida ni more than 1 million. Sasa wanasemanga ati kabla hujapeleka kesi yako, kumekuwa na watu wengine mamia na mamia wenye wameleta kesi na hawajasaidiwa. Sasa hivyo ndio, hiyo ndio excuse wanakuanga nayo. Ukisikia mtu wa serikali amekwambia kitu kaa hiyo, hapo unajua nanga hakunanga imani, inabidi sasa ujikaze.
So Red Cross ikakupeleka hospitali, ikasimamia bili yako yote. Ulisema ulikaa hosi miaka ngapi?
Nilikaa miaka 2.
Miaka 2 wakitoa hiyo sumu, wakasimamia nini yote, wakasimamia.
Walisimamia yote.
So after umepona wakakurudisha tena urudi tena kwa street.
After kupona nilibaiwa mkate na maziwa na nikaambiwa karibu, asante sana na umepona umeachiliwa.
So na wewe vile uliachiliwa ukarudi tena.
Nikarudi huku juu sina pahali pengine, nilirudi huku.
Na uko na miaka ngapi?
Sahi I think naingia 21.
21. Unajua kuna yule mtu ako pale nje anaweza shindwa, huyu anaonekana kama mtoto fulani, na uko na ID.
ID ndio niko kwa process ya kuchukua, nachukua
Uko na process ya kuchukua. Umefikia wapi?
Eh?
Uko na waiting card?
Waiting card situation yenye ilikuwa mimi sahi si deal na birth certificate ya mzazi kama ID ya mzazi, natumia death certificate.
Death certificate.
Sasa hiyo death certificate ndio ifikishwe pale kwa government, kuna process nyingi sana juu chief mwenye anatakikana ni wa huku, ule chief mwenye alikuwa juu story yangu iko hadi kwa chief na ule OCS wenye walikuwa huku City Park ndio alikuwa amesimamia story yangu. Sasa imesemekana mpaka watafutwe ndio niweze kupatishiwa hiyo waiting card iwekwe muhula.
Okay. Wazazi wako wamekufa ukiwa grade 3. Hapo nakumbuka ulikuwa mdogo sana, najua. Uliweza aje kupata hiyo death certificate?
Death certificate huku saa hii vile iko, death certificate mi yangu after wazazi kukufa, si ndio niende kuajiriwa kwa muhindi, niliitishangwa anything yenye inahusikana na nilikuwa na mzazi. Sasa ilibidi ni process ya kuitafuta na nilipeangwa hiyo
Msika hapo, usimama hapo angalia.
Nilipeangwa hiyo kitu tao kwa Huduma Center ya tao, ndio huko ndio nilienda nikapeangwa the certificate. Na mimi hii City Park nimekaa hapa tangu ianze na ni wa kitambo. Sasa OCS wa huko alikuwa anajua story yangu na yeye ndo alinisaidia kupata hiyo kitu.
So umesema umepata nini, death certificate. Hakuna wale watu wa kwenu, tuseme kama uncle, brother ya mamako, brother ya babako?
Watu wa familia.
Watu wa
Watu wa familia si, hakuna mtu akosangi watu wa familia. Lakini shida ya pande yangu kwa watu wa familia, ukiangalia pale tuko City Park unajua tumekaribiana na majengo. Sasa majengo kitu iko huko sana ni chang'aa. Mi watu wa familia niko nao na wote ni walevi.
Wote ni warefu.
Hadi shosho yangu mwenyewe ni mlevi. Sasa napikanga hesabu ya kurudi hapo kwa watu wa familia, my life sahii paliko, najaribu nijikaze na drugs, sitaki kuitumia. Sasa nikienda huko nikijaribu kuhusika na wao, inabidi labda nikuwe mtu wa pombe ama hizo vitu mbaya mbaya. Sasa juu ya kuprevent hizo mambo, najaribu nibadilishe nikae nisikuwe kaa wao, nijikaze nikuwe mtu mwingine.
So sahii tuseme mtu ajiove akwambie si uko na kwenu, kwenu ushago iko, aseme aende akujengee, Akisha kujengea akununue kang'ombe, then sasa akwambie wewe achana mambo na kukaa kwa street, wachana mambo na kutumia hizi, tuseme for example mihadarati, si ndio? Ukaa ushago, unaweza kubali?
Nakubali kitu yote inahusiana na usaidizi pande yangu, mimi nakubali. Juu kitu imetuma nikae hapa nje ni hiyo ground ya kutoka chini mpaka juu. Nikipata hiyo ground ni hivyo.
Tuseme ni kukosa hata si ndio?
Kosa otherwise kabisa.
Sasa umeniambia wazazi wako walishikwa hapa City Park. By the time ulikuwa mdogo. So si ndio? Ukikuwa grade 3 ulikuwa mdogo sana. Sasa unajuaje hii kaburi ni ya mamangu, hii ni ya babangu?
Kitu najua, mi hadi si mgeni hapa, watu wote wananijua. Saa mi hadi wanakijiji na hapo ni pahali ya pagu zangu. Juu unaona nikikuelezea ni hapa tu pale kumejengwa manyumba. Hii nyumba ukiona pale zimejengwa kuna pale zimekatikia pale, hapo ndio walizikangwa. Sasa unakuta vile najulikana na nikijiji, hakuna pale sijulikani huko. Sasa hiyo ndio inatumanga nijijue na nijue story yangu. Juu hadi kaa nilikuwa grade 3 nilikuwa mdogo, nika na emotion feelings za kujua kitu mbaya na nzuri. Na nika na emotion ya kujua mtu amefariki kaa ana.
So kuna yule ameguswa na hii ni historia yako. Unaona? So akitaka kupata, uko na simu?
Siwezi danganyana, sina simu.
Hauna simu. Haya. Sasa itakuwaje? For example kama mtu anataka kutumia kakitu ndio ikusaidie.
Labda akutumie juu unanijua.
Juu sasa Eh?
Labda akutumie. Juu mimi naona hapa pale umenikuta nalalanga. Mimi nalalanga kwa ile kiti iko pale. Saa zingine
Ile kiti karibu na mti.
Saa zingine hiyo kiti iko karibu na mti.
Kuna hiyo nini?
Hadi malazi zangu ziko hapo. Saa zingine nalalanga pale flyover.
Kwa flyover gani?
Lakini kwa saa hii juu hii hapa kwa barabara. Kwa saa hii tumefukuzwa pale flyover, nalala tu hapa.
Unajua ungekuwa uko na, for example kama mtu anaweza tumiwa kama, unajua kuna wale hapa nje watu wako na pesa. Na kuna wale watu wako na ile huruma wanaweza saidia. Of which kuna wengi wanataka usaidizi lakini hawajui hiyo usaidizi wataipata aje. Wewe hauna simu. Unaona? Yule mtazamaji anaweza sema akinitumia labda naweza wadanganya ama isifike. Unaona? Sasa ingekuwa uko na simu ama uko na mahali unaweza wekewa pesa, huwa inakuja tu kwako direct direct.
Ni line tu naweza register.
Laini.
Siwezi kosa mtu wa kuniregisteria line. Saa hapo kwa simu kitu inatumanga nisikuwe na simu hapa nje. Wizi ni wingi na kuna masaa kinaumananga kaa hii wiki mimi imeniumania. Hii wiki nikisema ukweli nimeguza 30 bob full one week.
30 bob.
Na nimepewa hadi na mmoja wenyu saa hii. Sasa unakuta kuna siku inaumananga. Sasa unaona huwezi piga hesabu ukae njaa na simu iko kwa mfuko. Sasa inabidingi tunazikula.
Oh. Sema uko njaa na uko na simu hapo.
Na uko na simu. Sasa ukienda hadi kwa hoteli, wanachukulianga advantage, wanakuwekea chakula alafu unasikia juu wanajua una pesa, wanakuambia hiyo simu ndio tumechota.
Sasa nimeona saa hii ni msimu wa baridi. Hii baridi iko juu hata mimi naishingi kwa nyumba. Lakini ikiwa kwa nyumba nasikianga baridi. Na sembuse wewe unaishi pale kwa kichaka ndani.
Hiyo baridi Hadi mimi ukiongea story ya baridi inaniuma na nasikia hadi kulia. Juu vile inatupiga hapa si mchezo. Baridi sisi inatuchokozanga vibaya sana. Na inafika pahali niko asthmatic, saa hii niko nakuanga asthmatic. Ni inhaler. Niko na asthmatic na kitu imezuia asthmatic yangu isikuwe kubwa hivyo sana ni prevent zenye natumia. Juu mi kwa siku, unaona hadi sasa hivi vile nimelala hapa, lazima nijikakamue Sundays juu daktari mwenye ananisaidianga ni wa kujitolea kama nyinyi vile mmejitolea. Ananiendanga ananipea madawa, hizo tutambe, juu hawezi nipea inhaler full, hiyo ni pesa nyingi. Sasa ananipeanga tambe, hizo ndio zinanisurvivisha na hii baridi. Sasa nikifika hapa jioni nipige inhaler yangu, mie na nipige Piriton, usingizi nishike sijuangi, asubuhi ikifika.
Sasa kulala umesema, by the way, wewe ni msafi, kuoga unaoga aje?
Kuoga, kuna kamto pale, mi naendanga naogea hapo, natafuta kaomo ka 10, kama natafuta mtu alikuwa anafua nguo ananisaidia kasabuni, nafua, naoga.
So from the bottom of your heart, nimekupea dakika 2. Ongea na huyu mtazamaji wangu, umwambie unataka usaidike aje.
Asante sana kwa wenye wanatazama na wenye watatazama. Mi kitu yenye mi naweza taka kusaidika nayo, unajua hapa nje mtu akiulizwa anasemanga atafutiwe nyumba na chakula. Mi siwezi lia kitu kaa hiyo. Mi kitu naweza omba ni kazi. Juu nikipata kazi siwezi kuwa kwa hii situation. Na kazi ndio imetuma nisikuwe hapa. Hadi kama ni kazi tu nitapata tu. Kanaweza nipea faida yangu ya kila siku. Hiyo mi naweza jisaidia. Juu situmii mihadarati, niko normal. Hiyo tu.
Hivyo tu.